Yeah, mambo vipi everybody? Karibu sana kwenye Trending Chapter once again. Tunakutana hapa kwenye moja kati ya show kubwa sana ambayo ina represent kutokea ndani ya Plus 255.
True, true that.
Yeah man.
Yeah.
So hapa bwana tunakutana kwa ajili ya kuzichekecha zile zote ambazo zimekick all over the world au vipi eh?
Oh yeah.
Yes, na tuna washikaji zetu ama tuna watu ambao wanatupa power kubwa ya kukaa hapa, au sio bwana?
E bana, tunapewa nguvu lakini pia tunapewa support na Mama Sabrina Fashions all the way from Mwanza Town, mtaa wa Karuta pale, barabara ya kuelekea mtaa wa Lumumba.
For sure. Aha.
Ukifika pale wanazo bidhaa za kisasa mzee wangu, bidhaa zote ambazo zipo special kwa ajili ya kupendezesha nyumba yako, kwa muonekano mzuri wa nyumba yako.
Yeah man.
Fika pale kwa Mama Sabrina Fashions kwa sababu wanazo bidhaa zote za ndani ya nyumba, lakini pia za nje ya nyumba.
Yeah man.
Pale kuna makapeti mzee, kuna madufet, lakini pia kuna vitu kama vile Crocs, lakini pia kuna mablanketi au sio, mashuka ya kisasa.
Yeah, Crocs za ndani zile. Yeah man.
Bidhaa ni nyingi, kuna viti pia na furniture zingine ambazo wako nazo pale kwa ajili tu special kwa ajili ya nini, ya kuremba nyumba yako. Oh yeah, lakini pia tunao VOT Studios.
Au vipi?
Hao wanetu pia wanalo punguzo la asilimia 50 kwa wewe mdau ambaye upo kwa ajili ya kufanya muziki mzuri.
Bado haijaisha ile.
Hiyo bado haijaisha, lakini tunaelekea ukingoni hivi. Kwa mujibu wa taarifa ambazo zimenifikia kutoka kwa meneja wa studio, anasema wana wawe chap kwa sababu msimu wa ofa hii ndio tunaelekea kumaliza, au sio?
Eh. Kukata yani.
Yo, kwa hiyo unavyosikia taarifa hii, mwambie na mwenzio kwamba ofa bado ipo, lakini ndio inaishia ishia hivyo mzee. Yeah.
Okay, bwana, hali ya hewa inaturuhusu kufanya hichi ambacho tunakifanya all the way from kipande fulani hivi cha Rozi, au sio?
Oh yeah.
Kuelekea barabara ya Malimbe Road, au sio? Hapa ndipo ambapo tuna represent, au sio? Yeah, tunawakilisha kutokea kipande hiki hapa.
Oh yeah.
Mimi naitwa Allen Sniper, niko na my brother anaitwa Mosha Plasta, lakini behind the camera anaitwa Comic Cliff. Na tukistiki kibongo bongo bwana, moja kati ya story ambayo imemake headline, au sio, imetengeneza vichwa vingi vya habari ni kuhusiana na Samakiba.
Oh yeah.
Nanielewa vizuri.
Yeah.
Washikaji zetu wamejoin nguvu. Unafahamu Samatta ni mchezaji mkubwa sana Tanzania, lakini pia Alikiba ni msanii wa Bongo Flava.
True.
Kwa hiyo wameunganisha nguvu zao na wamekuja na kitu ambacho kinaitwa Samakiba Foundation.
Oh yeah.
So siku ya jana pia walikuwa na jambo lao ambalo walikuwa wanalifanya. Of course kupitia jambo hilo, kwa sababu lili wa involve mastaa tofauti tofauti, kuna mambo mingi sana ambayo ime happen.
Yeah.
So what's happen?
E bana, kabla sijafika huko kwa Samakiba Foundation, nipende kumwambia mtazamaji ambaye anatutazama kwamba leo ni Juni 21, 2023.
Yeah. Yeah. Yeah.
Siku kama ya leo tarehe 21 mwezi wa 6 huwa ni siku ya muziki duniani.
Yeah, for sure, for sure, for sure.
Au sio? Kwa hiyo leo ni World Music Day, au sio? Na kwa sababu tupo kwenye VOT ENT, sisi ni kina nani mpaka tusimwambie mtu swala hili?
Yeah man. Aha.
Tunapozungumzia muziki, muziki ni mpangilio wa ala za sauti za binadamu zenye kubeba hisia za maisha, au sio?
Okay.
Kama vile yani maisha ya kila siku, tunasema all aspects of life, au sio?
Yeah.
Kama vile siasa, afya, jamii, mapenzi, elimu na vitu vingine kama hivyo hapo. Lakini kibongobongo pia tunazo aina mbalimbali za muziki kama vile muziki wa rap, hip hop, tunayo R&B, Afrobeat, lakini pia ipo dancehall, lakini kuna reggae, kuna muziki wa asili. Sasa hapo makabila mbalimbali pia tunaonaga wakiwa wanaimba. Kwa mfano kanda ya Ziwa ni kuna makabila mengi pia yana asili zao na muziki wao wa asili, lakini kuna mdundiko, mchiriku, singeli, taarabu na miziki mingine tu mingi.
Yeah.
Kwa hiyo hicho kilikuwa cha kwanza.
Okay.
Nimeona ni share na wanangu ambao wanatutazama kupitia VOT ENT Trending Chapter.
For sure, for sure, for sure.
Turudi sasa kwenye stori yetu ya msingi, au sio? Samakiba Foundation. Lengo kubwa ni kurudisha kwa jamii. Kwa Kiingereza tunasema corporate social responsibility, au sio?
Yeah.
Ni kitu kizuri sana ambacho amekifanya Alikiba pamoja na Mbwana Ali Samatta. Sio mara ya kwanza, kila mwaka takriban sasa hivi labda hata miaka 6 7 hivi tunaelekea, wanetu waga wamejiorganize na kampeni yao hiyo hapo yenye lengo moja tu la kusaidia wale watu ambao wana mahitaji maalum au mahitaji muhimu na kwa namna moja ama nyingine hawawezi kuyakidhi wao wenyewe. Kwa hiyo wakina Samatta pamoja na Alikiba wanasimama kama wawakilishi kuunganisha nguvu za watu mbalimbali ili kuweza kupata kitu chochote kitu cha kuwasapoti ndugu zetu, si ndio?
For sure.
Sasa jana zoezi limeenda vizuri mzee. Kama kawaida tunavyojua, Samatta kilele chake huwa ni mechi kati ya timu Kiba na timu Samatta. Umeona eh? Samatta alikuwa na kikosi chake tu kizuri, lakini pia the same applied kwa nani? Kwa mwanetu Alikiba. Na good news ni kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mstaafu wa awamu ya 4 Dr. Jakaya Mrisho Kikwete ndo alikuwa mgeni rasmi wa tukio letu lile pale. Kuna vingi sana mzee mle ndani vimetokea, ikiwemo ushindi wa timu Samatta ambapo waliweza kuwachapa wanetu goli 4-2, eh?
Yes, sir.
Lakini sasa gumzo likazuka tena kwenye timu Kiba pale, wafungaji ni kina nani? Mfungaji wa goli la pili ni Marioo, na huyo nadhani sisi kwenye VOTNT ndo tunaweza kwenda kumzungumza kwa undani zaidi kwa sababu ni mwanetu wa burudani, lakini pia ni multi-talented kwa sababu anacheza pia na mpira wa miguu, au sio?
Yeah.
Yeah.
Okay, umeizungumza pia scenario ya siku ya jana au vipi bwana?
Oh yeah.
Lakini pia kuna kitu fulani ambacho umezungumza pia, corporate social responsibility pia wale kama mastaa wamesimamisha nguvu zao za ushawishi kama mastaa, wakaona wafanye hicho kitu kwa ajili ya kurudisha pia fadhila kwa jamii.
Yeah. Yeah. Yeah.
Hii ina send message gani?
E bana, ni kitu fulani muhimu sana kwa sababu ukizingatia, ukizungumzia tu kurudisha kwa jamii kama taasisi, kurudisha kwa jamii kama mtu fulani hivi ambaye ana ushawishi kwenye jamii, ndo hapo ambapo tunawakuta Samatta pamoja na Alikiba.
Yeah. Yeah.
Lakini tunapozungumzia taasisi ndio hiyo Samakiba Foundation. Kama taasisi ni kitu kizuri sana kwa sababu hii CSR ina kwanza kitu kikubwa ambacho inakifanya ni kujenga uhusiano baina ya taasisi na jamii ambayo inaizunguka hiyo taasisi husika.
Yeah.
Kwa hiyo kwa kitu ambacho amekifanya Bwana Samatta pamoja na Alikiba, moja kwa moja wameweza kujitengenezea uhusiano mzuri kati yao wenyewe kama foundation ya Samakiba pamoja na jamii nzima ya Watanzania ambao walikuwa ni sehemu ya kushuhudia kile kilichofanyika na msaada ule ambao umeutoa. Lakini kitu kingine ambacho kinapatikana kwenye CSR ni kuokoa maisha kwa namna moja ama nyingine.
Yeah.
Tunapofanya vitu kama hivi vya kurudisha kwenye jamii, unaweza ukalenga kutoa msaada wa vitu mbalimbali. Unaweza ukasaidia watu labda chakula, unaweza ukasaidia watu ambao wanasumbuliwa na maradhi kwa namna moja ama nyingine, kuwapatia vifaa tiba na vitu vingine kama hivyo hapo. Lakini yani unaenda kuokoa maisha, kuweka alama fulani kwa mahitaji yale muhimu ambayo walikuwa hayapati, kwa namna moja ama nyingine unaweza kuyapata kutokana na hiyo corporate social responsibility ambayo unaweza kuwa umeiactivate wewe mwenyewe katika eneo husika. Dedication kwa siku ya jana ilikuwa imeelekezwa zaidi kwa watu au walemavu wanaosumbuliwa na tatizo la kuona, si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo wameweza kununua vifaa fulani ambavyo vitawasaidia watoto kwa namna moja ama nyingine kuweza kupata vifaa vya kusomea wale watu wenye matatizo ya kuona. Mtu akishasoma anaweza akaokolewa maisha kwa namna moja ama nyingine, kama tunavyojua education is the key of life, si ndio?
Yeah, yeah.
Kwa hiyo kama ni ufunguo wa maisha kwa namna moja ama nyingine, vile vifaa vitawasaidia kuwafungulia wale watoto maisha yao, na tayari sasa Samakiba Foundation inakuwa imeokoa maisha kwa namna moja ama nyingine. Ni pointi za msingi tu mbili ambazo leo nimekuja nazo mzee wangu.
Yeah, man.
Yeah.
Lakini pia wao kama mastaa wakubwa pia wanarudisha kwa jamii ambayo inawashabikia, unajua.
Oh yeah.
Yeah, wanaigusa jamii kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia tukisalia hapo hapo kwa Samakiba, na moja kati ya story ambayo imetrend ulimzungumza Marioo.
Yeah.
Goli la Marioo. Naona Marioo ameandika pia kwenye ukurasa wake wa Instagram, kuna timu nyingi sana. Kuna timu hizi mbili kubwa za Tanzania, anapigiwa simu mingi sana.
Yeah. Yeah.
Lakini pia nasikia lile goli bwana, alilidedicate.
Yeah. Yeah, ameandika kabisa pale, yani naomba ushindi huu wa goli hili uwe moja kwa moja kwa mpenzi wake, yani mwanamke wake mrembo kabisa ambaye ni Paula Kajala, au sio?
Yeah.
Inaonekana jinsi gani yani kudhihirisha kwamba yani tunasema kwamba upendo haunaga, yani haunaga formula, sio haunaga chochote kile.
Yeah.
Kwa hiyo afu pia zawadi ni zawadi. Kwa hiyo kwa siku ya jana ilikuwa ni special kwake Marioo kwa sababu aliweza kubahatika kufunga.
Yeah.
Watu wengi labda walikuwa hawaamini katika kipaji cha mpira ambacho ako nacho Marioo, lakini kupitia goli la jana mengi yameibuka. Lakini yeye sasa kuthibitisha jinsi gani anampenda mpenzi wake ambaye ni Paula, akasema lile goli moja kwa moja liende kama zawadi kwa nani? Kwa mpenzi wake Paula. Ni kitu kizuri, lakini pia hapa kuna kitu cha kujifunza, umuhimu wa kuwa na uwezo wa kufanya kitu zaidi ya kimoja. Umeona? Marioo anatufundisha hapo, lakini pia Alikiba mwenyewe anatufundisha, lakini kuna mtu kama Tundamani anatufundisha hapo.
Yeah.
Yaani kuna wasanii wengi ambao kimsingi wanafanya vitu zaidi ya kimoja. Hiyo inakupa wigo mpana sana. Hata Harmonize pia anaingia hapo. Kwa wale watu tu wote ambao ni multi-talented wanaingia kwenye Fobi pia ni mnoma sana kwenye soka, lakini sijamuona jana kwenye ile mechi.
Yeah. Fobi pia ni mnoma sana.
Au alicheza?
Hapana, sijajua nini ambacho kilitokea.
Sasa yani mtu ukiwa na uwezo wa kufanya kitu zaidi ya kimoja unakuwa na wigo mpana wa kufanikiwa kwenye maisha yako. Tukishindwa plan A, tunai apply plan B. Tukishinda plan B, labda kama una Plan C unaweza ukaiapply kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo tujifunze au tuige kutoka kwa watu ambao wamebobea kwenye talent mbalimbali. Na wewe kama unahisi una mguso wa kufanya kitu kingine cha ziada, unakifanya to the fullest kuhakikisha kwamba una reach the success.
Okay, bwana, it is what it is.
Yeah.
Shout out pia kwa Samatta, lakini pia shout out kwa Alikiba kwa kitu ambacho wamekifanya.
Yeah. Oh yeah.
Lakini pia tukibounce hapo, tukitoka kwenye story ya Samakiba na DJ, ni moja kati ya nguzo ambayo ina represent hip hop.
Mm. Oh yeah.
Unafahamu DJ inajenga muziki wa hip hop, na ukifuatilia vizuri hip hop kule chini, ukitrace back ni kwamba ma DJ ndo walianzishaga huu muziki wa hip hop mpaka uwe hapa leo.
Oh yeah. For sure. Yeah. Yeah. Ndo waliweka pale. By the way, big shout out kwa DJ Kool Herc.
Yeah man.
Lakini pia kuna DJ Grandmaster Flash.
Yes.
Kuna DJ kibao sana ambao walikuwaga pale Brooklyn, New York City, maandishi matatu.
Yeah man. Yeah. Yes. Yeah man.
Walifanyaga kitu poa sana.
So nimeizungumza hii kwa sababu nowadays moja kati ya kitu kikubwa ambacho kinawatengenezea mkwanja vijana wengi hapa hapa plus 255 ni huyo kufanya DJ, unanielewa vizuri.
Mm. Yeah. Yeah. Mm. Yeah.
So na DJ Jozi, moja kati ya mshikaji ambaye anataka kuimaliza dunia kwa sababu tu ya kufanya hiyo DJ.
Yeah.
Jamaa amepost kwanza mwezi uliopita hivi nadhani, aliposti listi ya show zake ambazo atazifanya duniani kote, au sio bwana?
Oh yeah. International. Yeah.
Yeah, so DJ Jozi bwana siku ya jana amefanya kitu kutokea pale Nigeria kwa Wapopo na amepokelewa vizuri of course.
Mm. Oh yeah.
Moja kati ya sehemu zake ambazo show yake itapita bwana ni Dubai au vipi Lagos.
Yeah. Na Dubai kilisha happen.
Dubai kilisha happen, lakini siku ya jana ndo alikuwa pale maeneo ya Lagos, au sio?
Yeah. Oh yeah. Yeah.
So Lagos, atarudi Dar es Salaam, ataenda Kigali, Rwanda, ataenda pia China, Guangzhou, umenielewa, atarudi Nairobi, ataenda Ibiza. Ibiza ni Spain mzee.
Oh yeah.
Kampala, lakini pia London, unajua. So ni sehemu kibao.
Yeah.
Sasa siku ya jana bana, noma sana.
Mm.
Mchizi wetu alikuwa anapiga show kipande fulani hivi cha Lagos pale Nigeria.
Maokoto. Oh yeah.
Bana, ametunzwa mikwanja mingi sana.
Yeah.
Yeah, yani ile hela ya Nigeria inaitwa nini? Inaitwa Naira.
Naira.
Bwana, manaira kibao jamaa wamemtunza. So kulikuwa pia kuna notion hizo ambazo back in the days zilikuwa zinazungumzwa kwa hichi ambacho kinafanywa na DJ Jozi, lakini pia kuna mkali mwingine DJ LB wana represent vizuri sana kwenye industry hii.
Mm. Yeah. Yeah.
Hii inazungumza nini kwenye jamii yetu ambayo ilikuwa na baadhi ya notion ambazo kama hawaiamini hivi DJ?
Always tunasema kwamba ni muhimu zaidi kuamini katika ndoto, kuishi katika ndoto ambayo uko nayo.
Yeah.
Lakini mbali tu na kuishi katika hiyo ndoto, usiache kufanya bidii au na jitihada katika kuhakikisha kwamba hiyo ndoto inatimia.
Yeah.
Tunasema kwamba ndoto unayoiota wewe kwenye maisha yako haitimii kwa kuendelea kulala.
Okay.
Inatakiwa uamke, uipambanie kwa hali na mali.
Uipambanie.
Mfano mzuri ndo DJ Jozi, lakini pia umemtaja DJ LB, lakini tustiki kwa DJ Jozi ambaye ndo story nzima inamhusu yeye, au sio?
Yeah. Inamhusu yeye.
Kwanza alifanya kitu kikubwa sana, kitu poa sana, kwenda kugonga ngoma ya Harmonize pale Mlima Kilimanjaro.
Yeah, na aliimba pia wimbo wa taifa pale.
Ni kitu wimbo wa taifa pale. Kwa hiyo ni unaona kabisa ni DJ fulani ambaye anajitambua, lakini alikuwa anatamani chance ya kuja kuwa DJ mkubwa.
Yeah.
Ameipata kwa namna moja ama nyingine. Sasa anaiishi. Na sasa kitu kikubwa ambacho kina, yani kuna vitu ambavyo vinambeba yeye kuwepo pale au kufanya vitu kama vile, si ndio?
Okay.
Ndoto unayo tayari, sasa unaitimizaje? Au sasa katika ulimwengu wa sasa hivi wa kidijitali kwa namna moja ama nyingine unaitengeneza vipi ili uweze sasa kuongelewa kama hivi na yani kuacha alama kwenye jamii, lakini kuhakikisha mzee mzima masuala mazima ya maokoto yanaingia.
Mkwanja unaingia.
Kitu cha kwanza Jozi ni mpongeze kwa kuwa creative. Yani ana creativity ya ajabu sana yule jamaa kwa namna moja ama nyingine.
Yeah.
Yani kile kitendo cha kuandaa show na kwenda kuipandisha DJ, yani tuseme nini, DJ Kit ile kule Mlima Kilimanjaro, labda impact yake ndo sasa hii World Tour ambayo anaifanya.
Yeah.
Kwa hiyo kuwa creative, yani natekaje hisia za watu, watu wajue kama DJ, ma DJ wako wengi mzee na wana mikono mibaya yani kwa namna moja ama nyingine, ila sasa kumcharacterize DJ Jozi ni nani, lazima sasa ndo uthink kwenye nini, kitu ambacho kinaitwa creativity.
Yeah.
Hapa ndo mwanetu anapokuja kupiga panapouma, kisemo cha Nzumbi MC, au sio?
Yeah. Yeah.
Kwa sababu yani ni kaubunifu fulani alikafanya, matokeo yake ndo kama haya.
Yeah.
Lakini pia DJ ni ajira kama ajira zingine yani.
Yeah.
Mimi naona yani kwa mwenendo wa DJ Jozi na ma DJ wengine ambao wanajituma, kuna kina DJ Omi Crazy, kina nani wanafanya vizuri sana hapa Bongo.
Yeah.
Kwa namna moja ama nyingine tunasema kwamba wana pave the way. Wanatengeneza njia fulani kuonesha vijana kwamba wow, DJ sio kitu cha kihuni, sio kitu cha ajabu, ni ajira kama ajira zingine.
Au sio?
By the way, na sasa hivi tunaona imeshaingia hadi kwenye masuala mazima ya mtaala wa elimu, ni professionalism kama zilivyo professional zingine. Kwa hiyo mimi nimpe shout out kwa kitu ambacho amekifanya ni kikubwa, lakini naamini kitu kikubwa ambacho kimembeba DJ Jozi ni kuwa creative kwa namna moja ama nyingine.
Au sio? Okay, bwana, shout out kwa DJ Jozi.
Yeah.
Maisha hapo amezungumza ni kwamba creativity ndio kitu ambacho DJ Jozi amebarikiwa na ndio kitu ambacho kinambeba sana. Of course ni amevunja record, eh?
Yeah.
Ni DJ wa kwanza kwenda kuchapa ngoma mlima Kilimanjaro, au sio bwana?
Kilimanjaro, yeah.
So shout out kwako DJ Jozi.
Hivi lakini pia kuna DJ ambaye ameshawahi kuandaa labda world tour kama hii ambayo ako nayo juzi.
Kutokea Tanzania.
Kutoka Bongo yani kwamba nitapiga Dubai,
Yeah, nimeona pia Diomi pia ameifanya, ameenda amepiga huko pia, so ya watu wanazidi kuonesha kile ambacho, lakini Jozi naona kaamka na mikwanja ya kutosha.
alishawahi kuipiga eh? Yeah. Wako nacho ya kutosha yani. Yeah.
Yeah, so it is what it is. Bwana DJ Jozi ametisha sana na hivyo.
Oh yeah.
So ma DJ pia tuichukulie hii serious. Watu ambao tuna DJ na vitu kama hizo tuchukulie bwana. Sasa hivi DJ ni kitu poa sana. Ali B pia alikuwepo anahojiwa na I think ni Yaston Town, alikuwa na Salama pale.
Oh yeah. Yeah. Yeah.
Akazungumza pia vitu vingi sana.
Oh yeah.
Akasema usijichukulie poa, amka ipambanie ndoto yako kama ulivyosema.
Yeah. Alafu pia hata Jozi waga na story fulani deep sana.
Deep sana ya.
Mwanetu ametoka katika mazingira fulani ambayo sio rafiki kumuona anavyokifanya hichi. Ni kwamba ni mchizi fulani ambaye alijielewa akaamua kupambana yani kwa namna moja ama nyingine.
Yeah. Au vipi? Yes, asante sana kwa wewe ambaye unazidi kutufuatilia kupitia VOT Media, lakini pia nilikwambia tutakuwa na posta, au sio bana?
Yeah.
Posta wanatoka kwenye posta ya zamani na mia kwenye kidigitali, au sio? Na moja kati ya kitu ambacho posta bwana, huduma ambayo posta wanaifanya ni huduma ya kifedha.
Yeah. Yeah.
Unafahamu kwa sasa hivi wanafanya huduma ya fedha na uwakala.
Oh yeah.
Unanielewa? So wana huduma tofauti tofauti za kifedha, kwa mfano za kibenki, bima, huduma za mitandao ya simu, au sio bwana?
Yeah.
Na huduma za kibenki ni kama vile Equity Bank, NBC, CRDB pamoja na BPZ. Huduma za mitandao ya simu ni Tigo Pesa, au sio, pamoja na T-Pesa, TTCL, au sio?
Yeah. Yeah.
Huduma za bima unaweza ukazifanya pia kupitia shirika la Posta ni Assembly Insurance pamoja na NIC, au sio?
Oh yeah. Oh yeah.
Hiyo ni kutokea kwa washikaji zetu wa Posta ambao wanatupa mashavu makubwa siku ya leo hapa, au sio?
Oh yeah.
So it is what it is. Hakikisha umesubscribe, umelike na kucomment pia. Sisi hapa hatuna la ziada. Mimi naitwa ALENSNIPER, Allen Sniper kwenye vyanzo vyangu, lakini pia behind the camera anaitwa Comic Cliff. Unaweza ukamfuata pia kupitia vyanzo vyake. Instagram anatumia Comic Cliff.
Much respect.
Niko na my brother.
Yeah man. Cliff Mashoti huyo hapo, shout out nyingi sana kwake. Mimi naitwa Mausha Prasa _255 mitaa ya Instagram, Facebook na Twitter, waandika tu Maushap Boy, au sio?
Yeah. Yeah.
Njoo pale tusomane pale, tupige story nyingi pale. Hii hapa ni trending chapter, tunaifunga chapter yetu kama hivi, au sio?
For sure.
Bye bye till next time yo.
Shirika la Posta Tanzania wakiwa wanatoa huduma ya usafirishaji wa mizigo ndani na nje ya nchi yetu ya Tanzania, wameshiriki maonesho katika viunga vya Bunge hapa mjini Dodoma. Mtazamaji, ndugu zetu hawa Posta wanaiishi kampeni ya Tuma Chapu kwa Usalama, kampeni ambayo imeasisiwa na TCRA.
Hii kampeni ni kampeni muhimu sana, imekuja kwa wakati mwafaka, na tunaishukuru serikali kupitia wizara yetu na TCRA kwa kazi nzuri ambayo inafanyika.
Mtazamaji, yote 9 10 ni sikiliza hii kauli mbiu.
Posta Twenzetu Kidigitali haijawahi kutokea.